Alhamisi tarehe 15 mwezi wa pili 2018, nikusomea kurasa za mbele kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za kitaifa. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema wananchi wampasha DC mbele ya rais, mbele ya RC. Sorry, wananchi wampasha DC mbele ya RC, ya mbele ina maana mbele ya mkuu wa mkoa. Ni wilaya ya Mwanga. Wadai mbele ya RC Mghwira kwamba hasikilizi kero zao, hawajibu. Hospitali ya Amana ya muomba Majaliwa jengo la Vijana Center. Na habari nyingine nasema mgombea CCM ahidi kuweka taa Tandale. Zuma aigomea ANC, hatima yake ni leo. Ni ile hatima yake ya kutaka kung'olewa na chama chake cha ANC huko Afrika ya Kusini. Hivyo huenda leo jamaa akatangaza rasmi kwamba kuanzia sasa Zuma si rais tena huko Afrika Kusini. Naweza kusema kwamba huko nako kimenuka kama vile kwa Mugabe. Rais Magufuli ateua mnadhimu mkuu JWTZ. Polisi da kuchunguza kifo cha kiongozi Chadema. Na katika upande wa michezo, Yanga yatoa zawadi ya 4G Valentine Day. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Lisu acharuka mauaji Chadema. Asema yana mkono wa siasa. Siri ya kunyongwa kiongozi wao yaanikwa. Bashe anyoosha kidole polisi. Na habari nyingine katika gazeti nasema tani moja ya nyama kuteketezwa kesho. Waliong'oka vyeti feki waendelea kinyemela. Na habari nyingine katika gazeti Tanzania Daima sauti ya watu leo Alhamisi inasema mwanafunzi mbaroni kwa tuhuma za nyara. Hamisi Mgeja amshukia Mnyeti. Na habari nyingine katika upande wa michezo nasema Yanga Sports Club bado pointi 4 tu, huku ikiifukuza Simba imebakiza pointi 4, lakini endapo Simba atashinda tena basi pengo la pointi 7 litaendelea kuwepo pale pale. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema sakata mauaji kada Chadema sura mpya. Na habari nyingine inasema tuzo wananchi kuchangia mapambano VVU ya sukwa. Na gazeti linakuja na habari tena nyingine inasema sababu za uhamiaji kutimua watumishi. Magufuli ateua mnadhimu mkuu JW. Katika upande wa michezo, Simba bila kwasi yataka pointi 3 Mwadui. Tuone leo, lakini Mwadui nao wamekuja juu baada ya kutandika magoli 3-1 timu ya Mtibwa Sugar. Je, Simba ataibuka na ushindi leo? Basi gazeti jingine, gazeti Habari Leo katika ukurasa wa mbele na pambo na habari kubwa inasema mwarobaini migogoro ardhi da wapatikana. Polisi yajikita kuchunguza kifo chenye utata Coco Beach. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ulinzi mkali kutawala uchaguzi mdogo Kinondoni. Habari kamili katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo. Mwanafunzi chuo kikuu mpiga picha mbaroni kwa pembe za ndovu. Haya. Habari nyingine katika gazeti nasema Majaliwa ataja mbinu 3 kuboresha huduma za afya. Yanga utamkolea. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Hiyo ni habari katika upande wa michezo. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu leo Alhamisi linapambwa na habari kubwa inayosema polisi waeleza kada Chadema alivyouawa. Mwili wa kutwa na majeraha makubwa kando ya bahari. Freeman Mbowe hatarini kuhojiwa kwa kutoa tamko. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Alhamisi. Figisu Kinondoni, Chadema wagongana jukwaani. Na habari nyingine katika gazeti nasema ninaonewa sijafanya lolote baya, asema Zuma, huyu ni rais wa Afrika ya Kusini. Magufuli ateua mnadhimu mpya JWTZ. Na kwa siku ya leo haya magazeti machache tu ambayo tumeweza kufanikiwa kuyapata, na kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe ili usikose magazeti kila siku, habari za michezo, wasanii, siasa na mengineyo utakuwa unayapata hapa kila siku. Basi usisahau kusubscribe kama bado. Asante sana na Alhamisi njema.